والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. اما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbaba rasulillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu. Vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nami naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni khutba yangu ya kwanza katika ardhi hii ya Mwalubamba ndani ya msikiti huu siku ya Ijumaa kama hivi, ikiwa ni siku ambayo tunakutana na ndugu Waislamu, si kwa ajili ya biashara wala sio kwa ajili ya mnada au kwa jambo lingine lolote, bali tunakutana hapa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbushane ma yajibu mina sharia, yale ambayo kwamba yanapaswa ni wajibu katika sheria yetu ya Uislamu. Ahibai alkiram, khutba yetu ya leo ambayo tutakumbushana juu yake, almubadiratu walmusaraa ila alkhairat, tukumbushane katika jambo zima la kukimbilia na kuwa na upesi katika mambo ya khair. Muislam anatakiwa daima anapoamka asubuhi alfajiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuregeshea roho yako, kama Mtume alayhi salatu alivyotufundisha katika dua za kuamkia asubuhi. Miongoni mwa dua Muislamu anaamka, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi, anamweleza Mwenyezi Mungu asubuhi na mapema, hata bado hajaosha uso wake. Katika sunna, kabla hujauosha uso, unatakiwa upanguse uso kwa mkono wako, huku unasema alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahiki Allah, alladhi, Allah ambaye kwamba afani fi jasadi, amenirejeshea afya yangu katika mwili wangu. Unaamka asubuhi saa 11 au saa 10 za usiku, unainua mkono, unafanya kazi vizuri, unakunja vidole, unapata vote vinafanya kazi vizuri, unapangusa macho yako yanaona, unatafuta iko wapi kiberiti ni washetaa. Unashuka juu ya kitanda, unakanyaga miguu yote iko salama, hakuna uliokufa ganzi. Wallahi, jambo hili unamshukuru Allah ambaye amekupa afya hiyo katika mwili wako. Waradda alayya ruhi, kisha unamwambia Allah, sifa njema zote ni zako wewe, ndiyo peke yako umeregesha roho yangu. Hiyo roho wakati umelala imetoka imeenda zake. Sasa unaregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba Allah, nakushukuru sana kwa neema ulionipa ya siha, na pia vile vile roho yangu hii umeiregesha mahali pake. Wallahu yatawaffa al-anfusu hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu allati qada alaiha almaut ila ajalin musamma. Mwenyezi Mungu anazitoa roho, anazifisha wakati kifo chake kimefika. Kwa hiyo yako na yangu wakati wake bado imeregeshwa, leo tuko nazo, ndio sababu tuko hapa. Mwenyezi Mungu ameturegeshea hizo roho, alafu pia afya tuko nazo. Wallahi, anakwenda kuulizwa mwanadamu siku ya Kiyama mbele ya Allah jinsi alivyoichezea dini ya Mwenyezi Mungu na neema. Mwenyezi Mungu atauliza, Alam nusihu jismaka, we mdigo ye, hivi hatukupa afya ya mwili wako sisi? Hapa kila mmoja akasimama, macho yamemkodoka, hofu zimejaa. Allah anauliza, hivi hizi dharau zote na kiburi ulichokuwa nacho, hukufanya chochote katika mema, hukuangalia popote katika dini ukasukuma mbele, kwani ulikuwa wewe ni kiwete? Hivi ulikuwa wewe ni kipofu? Alam nusiha jismak, mwili wako hatukujaza afya. Wanaruika mimmain barid, alafu lengine la pili tukakupatia na maji tamu ukanywa, si maji ya chumvi Sheikh. Hivi neema hizi haukuziona mpaka ikafikia pahali watu wanamwabudu asiyekuwa Allah na wewe upo. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi kaipokea alimamu Ahmad, anasema Mtume, la yahqiranna ahadukum nafsa, asije akadharau mmoja wenu nafsi yake, asije akajidharau mtu, an yaqula fi amri llah, ya kwamba asimame azungumze juu ya jambo la Mungu, thumma lam yaquluhu, alafu anyamaze kimya asiseme. Sifikie hapo kwamba umeliona jambo la dini linaharibika, Uislamu unadidimia, dini haipo kwenye maisha ya watu, wewe ukanyamaza kimya. Isifikie wakati huo ukajidharau. Simama na useme. Isije mtu siku kiyama akaenda akaulizwa na Allah, akaambiwa na Allah, ma yamnauka an taqula, ni jambo gani lilikuzuia wewe kusema? Kitu gani kilikufanya wewe usiseme lolote juu ya Uislamu? Kitu gani kilikufanya usimfuate jirani yako kamuuliza mbona uswali? Kitu gani kilikufanya mkanyamaza kimya pale ulipozaliwa ukakulia hapo ukafaa hapo? Dini ya Allah iko pale pale tu, ukanyamaza wewe. Mtu atakuja aseme khashitu nas, Mtume anasema mtu atasema bayemi naogopa atunda roba. Khashitu nas, lililonifanya nisiseme Allah, niliogopa watu mimi. Uliogopa watu. Wa ana ahaqun an yukhsha, na mimi ndio nilokuwa na haki ya kuogopewa. Kwa nini ulinyamaza? Lakini anatoa hoja potofu kabisa, eti alinyamaza kwa sababu aliogopa watu. Allah atauliza tena hivi, kama uliogopa watu duniani haukusema lolote kwenye jambo la Mungu, haukufahamu kwamba mimi Allah ndiye nina haki ya kuogopewa popote? Haukufahamu hili wewe? Sasa ndugu zangu Waislamu, almubadira, watu kuwa na haraka ya mambo ya khairi, watu kuwa na upesi kutafuta fadhail, uone pahali kuna udhaifu wa dini uifikishe dini, wala usizubae. Kama kuna jambo la kuzungumza la haraka kabisa ni juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia leo watu saa hii koo zimewakauka, wanapiga debe la kampeni na kura za mwaka unaokuja. Kila mmoja anapigia upato kiongozi wake anayemtaka yeye kwa maslahi yake, lakini Mwenyezi Mungu hakuna kumpigia debe, hakuna. Mtume alayhi salatu wasalam hakuna kumpigia debe, yani uzunguke mzunguko huu, sio kwamba tunataka kiongozi atoke kabro au kuna daraja limpasuka. Unazunguka unampigia debe Mtume alayhi salatu wasalam, unazunguka unampigia debe Allah subhanahu wa ta'ala, unawaita watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ili watu nao waweze kushika barabara za kheri. Sasa maudhui yetu hii ya kukimbilia mambo ya kheri ilikuwa inatakiwa saa hii ili kongamano ambalo liko iwe huu msikiti hauonekani tena, ushazibwa na watu, umma umefika. Ilikuwa inatakiwa kama watu kweli wanakimbilia khair, ingekuwa saa hii msikiti hauna nafasi.
Mabodaboda wanashindana kuangusha Waislamu kuwaleta hapo. Fataqullah ibadullah, waja wa Allah wanatakiwa wamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena sio kumcha Allah tu hivi, haqa taqwa, tena uchaji Mungu wa kweli. Wa'lamu anna ajsadakum ala an-nari la taqwa, kisha kila mmoja afahamu ya kwamba miili yetu hii tuliyopewa kwenye adhabu ya Allah haiwezani, ya moto haiwezani. Ili tuepukane na hayo, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almubadira, na kwamba kwenye jambo zima la kuwa na pupa ya kheri, jambo zima ambalo Muislamu atakulibeba himma, hamu, pupa ya kheri, bil imtithali li amri llah, ni pale kwenye kutekeleza maamrisho ya Allah. Muislamu atakiwa kuwa na upesi wa kutekeleza maamrisho ya Allah, asiwe na nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitakwenda baadaye, bado wakati upo. Wallahi hajui mwanadamu ni wakati gani anakufa, hajui ni wakati gani mwanadamu anaregeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile taswif, nitaenda baadaye, bado dakika zipo, mie nitaenda kesho Jumamosi. Wallahi hali hii inaleta hatari sana katika masala ya faida ya kesho akhira. Kwa anatakiwa Muislamu awe kwenye mambo yake ya kheri anarauka, kama vile alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, man khafa adlaja, yule muoga kabisa urauka. Kama wewe unaogopa kwenda sehemu, labda kuna wanyama wakali au usalama ni mchache, wewe unatakiwa urauke ufike mapema. Man khafa adlaja, Mtume anazungumza maneno haya kibalagha, lugha inayohitaji kufasiriwa kwamba mwenye uoga hurauka na kwenda. Wa man adlaja balagha almanzila, na yule ambaye tabia yake ni kurauka hufika nyumbani mapema. Maana yake nini maneno haya? Yule mwenye kuogopa adhabu za Allah, yule mwenye kuogopa zilzala za Kiyama, anarauka mapema duniani kutanguliza aliyokuwa ya kheri kabla siku yake ifike ya mauti, arejeshwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi kila anayerauka kwenye mema akayatanguliza mapema anafika nyumbani mapema ambako ni peponi. Hayo ndio maana maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kama kweli tuna khaufu ya jahannam, tuna khaufu na adhabu za akhira, daima tunatakiwa turauke kwenye mambo mema. Ikiwa kuna kongamano la da'wa, Waislamu wanafika mapema. Ikiwa ni wakati wa swala ya dhuhuri, Muislamu anafika mapema msikitini. Kama ni ibada ya saum, Muislamu anaamka mapema na saumu yake. Kama ni usomaji wa Qur'ani, Muislamu anatenga wakati anayesoma Qur'ani wakati mapema. Wallahi asikaa akasubiri akafa eti amekufa ndio faida anayoitaka kwenye Qur'ani asomewe. Waitwe watu wakae wagawane juzuu ambapo zinasomwa kiurongo urongo. Haiwezekani dakika 15 eti imesomwa juzuu moja kila mmoja, watu prr, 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 washamaliza eti hiyo washasoma Qur'ani. Haifai hiyo, haina faida. Qur'ani kaa mwenyewe jisomee duniani. Saa hii eka muda wako soma Qur'ani, swali salatul fajr kabla ushike jembe lako kwenda shambani, kabla ushike pikipiki lako kwenda barabarani, soma aya zako mbili za Qur'ani. Chukua masafu yako, soma kurasa yako moja ya Qur'ani. Wallahi, anayesoma Qur'ani aya moja, Mtume anasema mtu akaenda msikitini akaisoma aya moja ya Qur'ani ni bora kwake kuliko ni kupewa ngamia, na atakayesoma aya mbili ni bora kwake kupata ngamia wawili. Ni bora mtu kusoma aya mbili za Qur'ani, ajiri kubwa zaidi ya ngamia wawili upewe. Lau pangesemwa hapa leo panagawizwa mbuzi, imamu mngempata? Si imamu mngesema watu mjui huyu ustadhi, hata tumpendi tena, si ustadhi hafai kabisa, huyu hafai kabisa. Imamu anafukuzwa kwa sababu kuletwa mbuzi za msaada. Sheikh anafukuzwa kwa sababu kumeletwa chakula cha msaada, hatumtaki tena huyu sisi.
Hatufai sisi, tuna mwalimu wetu bwana wa zamani sana. Lakini kwa sababu hakuna hayo, ni Muislamu alete. Mtume anatuambia man khafa adlaja, yule ambaye kwamba atakuwa ni muoga daima anarauka. Wa man adlaja balagha almanzila, na yule ambaye kwamba ni mwenye kurauka hufika nyumbani mapema. Kama sie tuna hofu na adhabu za Allah, basi turauke kwenye mema, tufanye mema mapema. Usisubiri dua ya mtoto ambaye kwamba hatokuombea. Pamoja kwamba Mtume katuambia au waladun salihun yad'u lahu, miongoni mwa sadaka za kuendelea na kuleta ajri ni mtoto mwema anayekuombea dua baada ya kufa kwako. Jiulize, ukifa saa hii mtoto wako atakuombea? Yule mtu madukani asiende, yule unayempatia pesa akanunue sukari anakuja kesho asubuhi, ukifa atakuombea? Yule uliyemwambia tulia utaolewa, akaenda akaalwa, huyu unafikiria ukifa atakuombea? Wewe unafikiria hivyo? Yule binti uliyemwambia tulia mama, hapa utapata mume utaolewa, huyu hakufai huyu, akakataa akakimbia na msakaya wake huo, unatumai ukishaondoka duniani atakwambia dua huyu? Aliyeshindwa kukusikiliza ukiwa hai. Sasa ikiwa kwetu tunaogopa mkutano wa Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuwe na uraukaji kwenye mambo mema, kwenye ibada turauke, kwenye swala tufike mapema, kwenye kutoa sadaka mtu atoe sadaka yake kweli. Man anfaqa zawjaini, Mtume anasema yule atakayesimama akatoa vitu vyake viwili, akatoa senti zake shilingi 100 au 100, akatoa 100 leo, 100 kesho, au 100 saa hii, 100 baadaye, akatoa kanzu yake na suruali yake, akatoa vitu viwili vya kufanana. Mtume anasema nadatuhu hazanatul janna, siku ya Kiyama wale malaika wasimamizi wa peponi watamuita yule aliyetoa sadaka yake duniani mara mbili, watamuita kumwambia nini? Ful halumma, Mtume anasema ataambiwa karibia hapa, njoo katika yale aliyokuahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu atoe sadaka yake akaitwa na malaika peponi, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, amani juu yenu. Huku hakuna tena msongo wa mawazo, huku hakuna tena magonjwa, huku hakuna tena balaa, huku amani juu yenu kwa yale mliosubiria. Mlikuwa na subra duniani, mlikuwa na subra nzito. Kuswali sio jambo rahisi, swala ni ngumu. Mwenyezi Mungu anasema wa innaha lakabiratun, hili jambo la kuswali hili ngumu hili, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa na subra juu ya ibada hii ya swala kweli kweli. Alfajiri unatoka nyumbani kuja msikitini, giza. Tunasema bashir mashaina fi dhalami binuri tamin yawm alqiyama, wapeni bishara njema wanaotembea kwenye kiza kwenda msikitini kwa nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Wapeni bishara hiyo. Almubadira ila alkhairat, upesi wa kukimbilia mambo ya khair. Muislamu atakiwa awe na pupa kwenye ibada. Ukisikia tunaambiwa kuna mchango hapa wa mchele, kuna kongamano, wallahi usibaki nyuma, hata kama ni nusu kilo nunua, usibaki nyuma, kimbilia kheri hiyo, kimbilia wema huo. Bilal radhiallahu anhu anaonekana na Mtume na kifungu chake kidogo cha tende, anaficha ficha, anaweka tende kidogo tu, Bilal anakwenda kujiwekea. Mtume anamuuliza ni nini hiyo? Bilal anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni tende zangu kidogo za kesho hizi. Mtume anamwambia anfiq Bilal, hebu toa kwa ajili ya Allah hizo, zitoe kwa ajili ya Allah hizo.
Walam takhsha lidhil arshi qilalan, wala usiwe na hofu juu ya mlezi wa arshi kupungukiwa. Usiwe na uoga kwamba mie ninatoa unga wangu kilo 1, watoto watakula nini jioni? Hapana, toa, Allah atakupa, Allah atakupa. Muislamu anatakiwa awe na tabia ya kukimbilia mambo mema. Leo sisi yale mema hayatukimbilii, yanatutazama, yanatuhitaji, tunatangaziwa haya mema. Masahaba wa Mtume waliyafanya mpaka wanafanya kuyakimbilia. Yani haya mema yalitoroka wakati wa Mtume, haya namna yanavyotekelezwa. Sijui nieleweka nikisema hivi, yani hizi ibada zilitekelezwa mpaka zikakimbia, ndio zikafukuzwa na masahaba wa Mtume. Hakuna jambo, kuna kitu fulani huyu ashafanya, kila mmoja akawa anakimbilia yale mema, yanakimbiliwa kwa sababu ukiliacha linakwisha. Leo inaweza ikatangazwa labda 2000 tu, jamani, swala yetu imejama hapa, au amplifier inawezekana kwamba iletwe mashine hapa msikitini mpya na itumie sola na sauti ya Mwenyezi Mungu isikike. Lakini kwa nini linashindikana hili? Kwa sababu kila mmoja zake ni zake, sio za Allah. Mtume alayhi salatu wassalam amechinja mbuzi nyumbani kwake, amechinja mbuzi nyumbani kwake, kagawana, kakawiza mbuzi hiyo. Mwisho mbuzi mke wake Aisha radhiallahu anha, kumbakia nini huko? Anaambiwa kimbaki kichwa. Anasema bwana we, hapana bwana, imebaki mbuzi nzima, kichwa ndo kimepotea. Hii kichwa tukakula sisi hii imeshakwisha, lakini mbuzi tuliyomgawana ajili yake ipo kwa Allah. Kwa hiyo 50 au 100 unayotoa iko ulio ile ishakwisha. Fastabiqul khairat, Allah anasema zikimbilieni kheri, kheri zisiwatafute, kheri zitafuteni, kheri zitafutwe. Muislamu akae afikirie, msikitini kwetu hakuna sola. Ghafla aonekane Muislamu kabeba boksi la sola amekuja nalo, kanunua peke yake 17,000 20 bila kuuliza mtu ushauri. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam. Hivi ndivyo walikuwa masahaba wa Mtume wakikimbilia kheri, kila aina ya kheri. Rasulullah anaamka alfajiri, salatu alfajr, anauliza msikitini, man shayya aljanaza alyawma, ni nani usiku wa leo ametanguliza jeneza akaenda akazika usiku? Abubakar Siddiq anainua mkono, ana ya Rasulullah, mimi hapa nimefanya hiyo kazi. Mtume anauliza tena, man ada maridan, ni nani alitembelea mgonjwa? Abubakar, ana ya Rasulullah, hapa nimeshatembelea mgonjwa usiku wangu. Maswali kadhaa yote Abubakar yuko ndani ameshafanya, na usiku wake mmoja ametembelea mgonjwa, akaenda akazika, ametoa na sadaka, huo usiku mmoja. Namna walivyokuwa wenzetu wakimbilia mema, hivi ndivyo anatakiwa Muislamu awe, kwa sababu umri ambao kwamba tuko nao ni mfupi sana. A'maru ummati ma baina 60 wa 70, Mtume anasema umri wa umma wangu ni kati ya 70 na 60 hapo. Yani ukienda sana, wa qalilun man yatajawaz dhalik, ni wachache mno wanaopita hapo. Sasa umri huu mfupi, anatakiwa Muislamu kila pahali akionekana, anaonekana kwa ajili ya Allah, anaonekana na sio kwa sababu nyingine, anaonekana kwa sababu amekwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastabiqul khairat, enyi waumini, basi yakimbilieni yaliyokuwa mema, yakimbilieni, shindaneni kwenye masala yaliyokuwa mema. Fa alaikum an tabtadiruha ightinaman lilfuras wa kasban lilajri, tafsiri Ibn Kathir. Shikamaneni, shikamaneni kisawasawa katika kukimbilia yaliyokuwa mambo mazuri na mupate ghanima ya fursa hizo, ili mupate ajri njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu akileta kilo 3 za mchele kwenye kongamano, huyu analeta shilingi yake 300 ya kuni, huyu analeta mitungi ya maji fresh, huyu anafanya kadha. Yote hii kila mmoja atafuta akheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala asiulize kulibaki nini baada ya kongamano, au usiulize, subiri ajri kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lau Waislamu wangelishikana kwa ajili ya Allah, basi udhaifu wa dini usingeonekana, udhaifu wa Uislamu usingeonekana, kwa sababu yale mapikipiki yanakimbia barabarani ni yetu sisi humu, yale matukutuku yanabeba abiria kutoka Kwale kuleta huku ni yetu sisi humu. Tulinunua hizo bila ya ushauri wala mchango. Hizi nyumba ambazo leo zina mabati, zina sola juu, tulizijenga bila ushauri wa msikitini. Kila mmoja aliangalia, nijenge nyumba yangu vipi, nitatoa sola wapi? Lakini nyumba hii ya Allah inaswali watu wote waliojenga nyumba yao, wanashindwa kuiprotect. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah. Allah anasema hakika wale wanaostahiki kuitunza minyumba za Allah, wale wanaostahiki kuchunga misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale waliomwamini Allah. Yaani sisi ambao tunadai tumemwamini Mungu ndio takatufikirie feni zitazunguka vipi. Siye ndio tuna uwajibu maji ya kutawadhia kutoka wapi hapa msikitini. Siye ndio tuna ulazima, mbona msikiti unavuja, sisi tuko hapa. Kila mmoja aangalie na za tabati, mimi naleta fundi au mimi mwenyewe ni fundi, tagonga hiyo bati. Fastabiqul khairat ainama takunu yati bikum Allahu jamia. Wallahi, yakimbilieni yaliyokuwa mema, kwa sababu popote mtakapojitia Mwenyezi Mungu atakuleteni nyote siku ya Kiyama pamoja nyote. Ahibai alkiram, mubadira, kule kukimbilia mambo mema, manhajul uqalai, ni syllabus ya watu wenye akili. Wanachuoni wanasema ukimwona mtu daima akiamka yuko mbioni kutafuta mambo ya akhira, huyu ana akili huyo. Alqayisu man dana nafsahu, Mtume anasema mtu mwerevu ni yule ambaye anaitazama nafsi yake, wa amila lima baada almaut, na akatenda aliyokuja baada ya kifo chake, akatenda yatakomkuta baada ya mauti yake. Wala ajiz, na mtu mjinga asiyeelewa jambo, hana ufahamu wa maana, man atbaa nafsahu hawa, ni yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allahi la amani, kisha anatamani kwa Mwenyezi Mungu vitu ambavyo havipo. Hajafanya jambo lakini pia yeye anatumaini kwamba atafaulu. Huyo ni Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo watu wenye akili ni wale ambao kwamba wanakimbilia yaliyokuwa mema, wasuluku latqiya, na barabara hii ya kutafuta mema ni njia ya wacha Mungu wanaomcha Allah daima, wanachakura afanye jambo gani, anatazama kila siku nafanya nini kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ishara ya mtu anayemhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba alkiram, nikimalizia hutuba yangu hii, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, na katika hayo mambo mema washindane wenye kushindana. Kwenye hizo ibada watu washindane watakavyoweza, washindane kwenye hayo mema. Yaani Muislamu akae ashindane na mwenzake kama sahaba alivyokuwa. Leo utasikia salafu na saleh, salafu na saleh, sisi ni salafi. Lakini je, ule usalafi tunauweza? Hatuwezi. Masahaba wa Mtume walikuwa wakishindana kwenye mema. Hata Mtume anamuuliza Bilal radhiallahu anhu, ya Bilal, ewe Bilal, jambo gani umelifanya wewe? Mie nilipokwenda kwenye safari yangu ya mbinguni huko nilisikia dafana alaik, migongano ya champali zako hizo, nilisikia sauti ya viatu vyako. Ulifanya nini zaidi? Kuna jambo gani unalifanya? Ni Mtume wa leo huyo anashangaa na sahaba wake, mie bwana ninakaa nasikia sauti za miguu yako peponi, unaenda ni wewe? Sijui mnanielewa. Hapa Mtume anamuuliza sahaba, yani mwalimu anamuuliza mwanafunzi, kuna jambo gani unalifanya zaidi mpaka mie nasikia miguu yako peponi, nasikia sauti zako? Bilal anamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, mie hakuna jambo kubwa ninalofanya zaidi, kila ninapochukua udhu wangu lazima niuswalie swala. Hiyo tu ndo naona ni jambo Naweza fikiria kama ni hilo. Udhu wangu kila napotawadha lazima nchape rakaa mbili nao udhu huo. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anakuja kwa mweka siri wa Mtume, anamuuliza, Mtume alikutajia majina ya munafiqun, hebu niambie hayo majina. Je, mimi niko kwa ndani kwenye majina ya wanafiki? Huyu ni Umar, amebashiriwa pepo, yuko duniani na Mtume. Mtume amekufa bado na wasiwasi, anarudi kwa mweka siri wa Mtume, hebu niambie katika wale wanafiki Mtume alinitaja? Sahaba anamwambia mie siwezi fichua siri za Mtume alizonipa, lakini hauko kwa ndani. Lakini majina hakumwambia, yale majina hakuyataja, ilibaki vile vile, lakini akamwambia tu yale majina haupo. Huyu ni Umar ambaye amebashiriwa janna, yupo duniani na Mtume alayhi salatu wasalam, lakini bado ana wasiwasi wa kufaulu mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Umar radhiallahu anhu, la tushaghilu anfusakum bidhikri nnas, msishughulishe nafsi zenu kutajataja watu kila mkikaa, fulani oh fulani, msifanye hivyo. Fa innahu balaun, jambo hili ni balaa tupu tunajishumia. Fa alaikum bidhikrillah, na kuhusieni shikamaneni na mambo ya Mungu, mtaje Mungu sana. Fa innahu rahma, hiyo ni rehma mnajitafutia hiyo, bado ni jema hilo. Yaani usikae mara kwenye kahawa hapa msengenye hivi wanaume mmekutana barabarani, mnasimama mnaongea mpaka mnashikana viuno. Sio hivyo. Muislamu anatakiwa ashughulike kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra. Hapa Mwenyezi Mungu anawaambia watu waliokwenda hija, wamemaliza ibada zao, Allah anawaambia fa idha qadaytum manasikakum, na mkishakamilisha ibada zenu zote za hija, Arafa ishapita, mshasamehewa, msishike viuno mkapumzika. Fadhkurullah, baada ya kumaliza mtajeni Mungu. Nafahamika ya Qur'ani. Hawa ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu anajishuhudisha kwa malaika, anawauliza malaika wake juu ya watu wa Arafa, akijifakhirisha Allah, anawauliza malaika, ma aradu haula, hawa jamaa wamepanga safu hapa Arafa wanataka nini? Wa huwa a'lam bihim, na Mungu anajua kila kitu. Malaika atamwambia Mwenyezi Mungu, hawa wanataka msamaha wako na pepo yako. Allah atawaambia malaika, fashhadu, wallahi shuhudilieni, anni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe hawa watu wa Arafa wote, shapa msamaha, washasamehewa. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia mkishamaliza ibada yenu ya hija mtajeni Mungu, kuna kupumzika. Leo Muislamu anamaliza muda wake na kutaja wanasiasa. Muislamu anamaliza muda wake mazungumzo kinywa kipana, anazungumzia mpira tu, mpira tu. Tena anasikia na uchungu timu inapofungwa, anasikia na uchungu. Alikuwa anatakiwa asikie uchungu sababu kachelewa swala akapata rakaa ya mwisho, lakini uchungu wake sababu ya mpira, bwana tumepigwa. Unapigwa mwanaume? Mwanamume anasema amepigwa bwana, bwana leo tunchapo bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani wanaume wanakaa wanaambizani, bwana leo tumechapa vibaya sana. Hii lugha kuchapa, si mnajua watu maskani ni gani? Badala wamtaje Allah, wamtangulize Mwenyezi Mungu, kauli zao kwenye midomo zao iwe ni maneno ya Mtume. Wao mpira, siasa, kula basi. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Mwenyezi Mungu kama mnavyowataja baba zenu, au ashadda dhikra, au utajo mkubwa zaidi. Yani kama ni kwa Allah kithirishani zaidi. Kwa hivyo anatakiwa hapa Muislamu akimbilie kheri kila wakati sana. La yashba'u almu'minu, mu'min hawezi tosheka wala hashibi Kutokana na kheri, hata yakuna muntahahu aljanna, mpaka iwe ukomo wake ni mlango wa pepo, anaingia hapo, ndo na stop. Hatufai kupumzika sisi, kila siku tufikirie ni kheri gani tutafanya. Likitoka kongamano hapa tunalipeleka wapi? Mimi nitachangia nini? Mimi nitafanya nini hapo bana? Kongamano hili maji yote Waislamu ni ya kwangu mimi, nitaleta mimi. Tunaweza? Mtume alayhi salatu wassalam analetewa ngamia aliyezaa, ana maziwa tele. Ya Rasulullah, huyu ngamia kamua maziwa mpaka siku anamaliza. Kama utauza, utakunywa, utafanya nini, we kamua tu, siku akimaliza kabisa, miezi miwili mitatu, tutachukua ngamia wangu. Nani alisema pikipiki langu hili sheikhi wetu kama anakwenda kwa darsa pahali abebwe bure mpaka huko afike, mpaka arudi, akirudi sasa kwa pikipiki langu. Tunaweza? Ndugu zangu, fastabiqul khairat, Allah anatoa amri, kimbilieni mema. Mema hatutafuti kama vile ambavyo dunia tunaikimbilia, pia mema yakimbiliwe. Kama vile ambavyo tunakimbiza watoto wetu maskuli, pia madarasa tuwakimbize hivyo hivyo. Si inafahamika hiyo? Maana skuli tunawafanya kuwakimbiza, lazima afike form 4, anataka hataki. Sasa Muislamu mtoto wake ilikuwa ni lazima ahifadhi Qur'ani, anataka hataki, lazima ahifadhi kitabu cha Allah. Mtume anasema adibu auladakum ala thalathati khisalin, waleeni watoto wenu kwenye malezi aina tatu. Hubu nabiyikum, kwanza waleeni wampende mtume wenu. Yaani mtoto wa Kiislamu atakiwa ampende mtume mpaka asikie uchungu. Inafahamika hii. Wa hubu ahli baiti, kisha waleeni watoto wenu wapende watu wa nyumba ya mtume. Wa tilawatul Quran, kisha waleeni watoto wenu malezi ya kuisoma Quran. Malezi mangapi haya? Kwa sababu akishasoma Qur'ani hapo kashashika ngao ya dini yake, hapo kashashika Uislamu wake, hatababaishwa na yeyote. Ataibun min dhanb kama la dhanba lahu mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ulazima wa kukimbilia matendo mema ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio khiari. Hii ni amri kama vile asala. Wa qul liibadi alladhina amanu yuqimu sala, e Muhammad, sema kwa waja wangu walioamini wasimamishe swala. Hapa napo Allah atuambia fastabiqul khairati, yakimbilieni yaliokuwa mema mbali mbali, hakuna misingi kwamba hili na hili, lolote ambalo ni jema likimbilie, lolote. Ukilitazama hili kwenye mutasawar ni jambo zuri hili, lifanye kwa pupa haraka sana, usubiri ajili kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.